Tumeshuhudia mapokezi makubwa kabisa ya wachungaji wawili maarufu ambao ni vijana, Passion Java kutoka Zimbabwe pamoja na Prophet Lovy Elias Longomba ambaye ni Mkenya Mkongo vile vile, ambao wamekuja katika usiku wa unaoitwa The Night of Wonders utakaofanyika Ijumaa hii ya Disemba 8 katika viwanja vya Posta, ambapo mwenyeji wao ni Prophet Malisa. Ni ujio mkubwa sana kwa wale ambao wanaofahamu hapa, lakini inavyoonekana ni kwamba watu wengi sana hawajui historia vizuri ya Lovy Longomba ambaye kwanza kabisa ni mpwa wa Awilo Longomba. Maana yake ni kwamba Awilo ni ndugu au kaka wa baba yao akina Lovy ambaye anaitwa Lovy Longomba Senior. Walikuwa na kundi lao la Longombas ambapo walikuwa na linaundwa na vijana wawili, ye Lovy pamoja na Christian ambaye alifariki dunia miaka kadhaa iliyopita kwa saratani. Baba yao Lovy Longomba amewahi vile vile wao pia kuishi Tanzania kwa sababu alikuwa ni mwanamuziki wa bendi iitwayo Orchestra Super Mazembe. Babu yao alikuwa ni Vicky Longomba, naye alikuwa ni member wa TPOK Jazz. So wamezaliwa katika familia ya muziki. Lovy Longomba kwa sasa ni prophet ama ni mchungaji vile vile wa kanisa kubwa kabisa la huko nchini Marekani inaitwa Revelation Church. Kile kitu ambacho watu hawafahamu ni kwamba kanisa lake ni moja kati ya makanisa ya gharama kubwa sana. Katika interview aliyofanya miaka kama miwili iliyopita na Jalango, alisema kwamba kanisa lao la Los Angeles wamelinunua kwa dola za Kimarekani milioni 8,700,000 ambayo ni zaidi ya shilingi bilioni 22 za Tanzania. So you can imagine kanisa lake lilivyokubwa.
Alafu church pali nimetoka kubuy church property like Lee.
Yes.
How long ago did we buy the church? I'm sorry, I keep forgetting.
Like 4 months ago.
4, 5 months ago. Acha akwambie bei so that how much was it, Lee?
8,075,000
Hey.
USD.
Sanitize.
Kuna calculator inaweza shika hizi vitu, buda utoki hapa kama hujatuachia kitu.
Hii hapa ni historia ya Lovy Longomba ambayo niliiweka miaka kama miwili iliyopita na kuwekea tena ili uweze kuifahamu vizuri na kumfahamu Lovy Longomba na jinsi ambavyo alivyo na utajiri mkubwa, kwa sababu anakoishi vile vile anaishi Calabasas huko Marekani. Hili ni eneo ambalo anaishi Kanye West, anaishi Chris Brown, anaishi Akon, na anasema Akon ni jirani yake kabisa, kama dakika 5 tu hivi kutoka kwa Akon kwenda kwake, na huwa anamtembelea mara nyingi. Kwa hiyo anaishi katika maeneo ambayo wanakaa watu wazito, Calabasas, Los Angeles.
I live in Los Angeles. Muishigi place inaitwa Calabasas.
Aha.
Sijui kama unajua Calabasas. Calabasas ni place.
Sio mbali na Calabasas, unashuka tu
Okay, ni hapo kwa kona hapo kidogo.
kwa kona hapo kale.
So Calabasas ni place Kanye lives in that area, Akon lives in that area, Chris Brown lives in that area.
LeBron?
No, LeBron is I don't know if LeBron is in Calabasas actually, he may be. Najua mtu mwenye alikuwa anaishi Orange County ni marehemu Kobe. So he used to fly, gym yake iko hiyo area yenye si tuko, basketball gym yake. So hiyo area ni area ingine noma sana. So naishi
Ni kama Kenya ni kama wapi?
hey, hata si pengine Runda, would you say that?
Runda, eh?
Yeah, pali like, yeah, like yeah.
Runda ya huko. Buda uli make pako naishi Runda ya States.
Ah, Mungu ni mkubwa.
Hey, huyu Mungu wako ni mgani bro?
Yeah. Ni yule yule tu.
Yule mmoja tu ndiye alifungua njia.
Yule mmoja and kabisa kabisa. So naishi, actually Akon lives like 5 minutes from me, literally. Akon ukujaga home kila time. So yeah, you can,
So kwako, kwa Akon, kwa Chris Brown, kwa Kanye.
it's not, yeah, so tuko in the same area. Alafu Malibu, sijui kama unajua Malibu Beach. Malibu Beach ni 10 minutes from pali mi niko.
Sasa hii hapa ni historia ili uweze kujua jinsi ambavyo amewahi kuwa mshindi wa tuzo za Grammy, amewahi kutengeneza ngoma za TI, za Iggy Azalea na ukubwa wake ulivyo kabla ya kuwa mchungaji, na jinsi ambavyo alitokewa na Yesu Kristo kama ambavyo alisema katika interview miaka miwili iliyopita, na vile vile ulione kanisa lake lilivyo. Hivi karibuni tasnia ya muziki nchini Kenya ilipata msiba baada ya mwimbaji wa kundi la Longombas ambaye anaitwa Christian Longomba kufariki dunia.
Na kundi hili linaundwa na ndugu Christian ambaye ndo amefariki pamoja na Lovy Longomba ambaye kwa sasa yeye ni mchungaji ama anajiita Prophet Lovy huko Los Angeles, Marekani. Baada ya miaka 16 Lovy amerejea nchini Kenya kutokana na msiba huo. Sasa amefanya mahojiano na kipindi kiitwacho Arena 254 cha K24 TV na akazungumza jinsi gani aliingia katika uchungaji ama kuwa nabii, kama ambavyo sasa hivi ana kanisa kubwa sana huko Los Angeles, Marekani ambalo linaitwa Revelation Church. Akawa anasema kwamba wengi hawafahamu kwamba yeye pamoja na Christian walikuwa ni watu waliookoka muda mrefu sana, na kwa muda mrefu sana alikuwa na wito wa kuingia kuwa mchungaji, kuwa na kanisa na kuongoza kondoo kama hivyo. Mtangazaji akamuuliza ilikuwaje sasa ukapata msukumo wa moja kwa moja kuingia na kuanzisha kanisa? Kabla hapo ni kwamba Lovy alipokuwa Los Angeles Marekani, pamoja na kwamba alikuwa hasikiki katika nyimbo, ni kwamba aligeuka kuwa producer zaidi na amefanya kazi na wasanii wakubwa sana na ametajwa mpaka kwenye tuzo za Grammy. Ametengeneza nyimbo za wasanii wakubwa, kwa mfano amefanya na Justin Bieber, ametengeneza ngoma ya TI pamoja na Iggy Azalea. Kwa hiyo alikuwa amefika sehemu nzuri sana. Hiyo studio alikuwa anafanya kazi yeye kama producer, aliproduce nyimbo za wasanii wakubwa. Sasa anasema siku ambayo aliingia moja kwa moja sasa katika utumishi wa Mungu ni pale ambapo alitokewa na Yesu Kristo. Anasema nilimuona Yesu, nilimuona kama anavyokuona hapa sasa hivi, anamwambia mtangazaji. Mtangazaji akamuuliza ulikuwa umelala ama? Akasema nilikuwa nasali. Nilikuwa nasali na kisha ghafla kulitokea mwanga uliozunguka nilipokuwa, na kulikuwa na mtu na akaongea na mimi. Akaniambia kile nilichokuwa nakisubiri. Unajua, nilikuwa najua kwamba ningeenda kufanya hivyo kwa muda mrefu, na tangu nilipokuwa mdogo nilikuwa na hizi encounters, yani kutokewa na vitu vya kimuujiza, lakini hii ilikuwa kubwa zaidi. Na akaniambia ni muda wa kuanza kazi. Nitaongea na wewe, nitakuambia kinachoendelea kwa watu, utawaombea, nitawaponya, nitawapa mwelekeo na nitakuwa na wewe ukifanya kile ninachotaka ufanye. Nitakutunza na nitashughulikia kila kitu ulicho nacho. Hivyo ndivyo ilivyotokea. Kwa hiyo alisema hiyo kwamba alitokewa na Yesu Kristo na ndio maana akawa ameingia katika, akaanzisha hilo kanisa. Na ukipitia peji ya kanisa lake Revelation Church utaona ni kanisa kubwa sana, yani ni mchungaji mkubwa sana huko nchini Marekani, na amekuwa akiombea watu, akiwaponya na vitu kama hivyo. Kwa mara ya kwanza ndani ya miaka 16 amerudi Kenya baada ya kuwa Marekani kwa kipindi kirefu ambako alikuwa akiishi na ndugu yake Christian Longomba ambaye amefariki dunia.
This is Prophet Lovy Elias, and I welcome you to our Vision 2020. Come on in.
Thank the Lord Jesus for this great opportunity to acquire this amazing church home for you and your families and for our children and for our community and for this city. I want you to partner with this vision. God wants to touch the world through this place. I want you to give the best that you can towards this goal, and I promise you, God will forever remember this act. When Solomon built the house of God, that wall to this day stands as a memorial. Whoever cries at the Wailing Wall to this day, God answers them for the sake of Solomon. So I want God to answer people's prayer for your sake also. Every soul that will be won in this house will be also credited to you. Every healing, every deliverance, it will be as if you served God with the prophet to make this happen. I want to promise you that everything you give towards this goal will rise as a memorial before the God of glory. I want you to partner with this vision. I want you to give your very best for the kingdom of God and for the sake of many souls. Believe it or not, God dwells in me and he dwells in you. But God, according to the scriptures, he also wants a house. When David spoke and said, Lord, I desire to build you a house, God was so moved because nobody had ever offered him a home to stay in physically. When you build a church, you make a place that people can have an appointment with God. God is everywhere, but he cannot be met everywhere. So this will be a place that you can come and cry to God, and God will hear you because God will be housed in this house. I bless you in the name of Jesus. I want you to go and give your best towards this vision. Jesus loves you. I love you, and see you soon in this home. Shalom.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.